Kanisa la Africa Mission Evangelism AMEC limemsimika rasmi Paul Assey kuwa mchungaji wa usharika wa Kileo, jimbo la Kilimanjaro, katika hafla iliyofanyika katika usharika wa Kileo wilayani Mwanga. Hafla hiyo ya kumsimika mchungaji Assey ilifanywa na Askofu Mkuu wa AMEC Tanzania Baltazar Kaaya, ambayo ilienda sambamba na ibada ya Jumapili na uimbaji kutoka kwaya ya Mtiini Mungu AMEC Urishoro ya Arusha mnamo Desemba 22 mwaka 2024. Mkuu wa jimbo la Kilimanjaro Mchungaji Wilson Kawiche alikuwa miongoni mwa watumishi wa Mungu walioongoza ibada hiyo ambayo iliwaleta pamoja Wakristo wa madhehebu hayo nchini. Hafla hiyo ilianza kwa utaratibu wa kanisa kuwasimika watumishi wake, ambapo wachungaji mbalimbali wa kanisa hilo walimzunguka mchungaji Assey na kuanza kusoma neno la Mungu mmoja baada ya mwingine. Hatua iliyofuata ilikuwa ni kukiri kwa kinywa chake kiapo cha kulitumikia kanisa la Mungu kwa uaminifu wote hata ukamilifu wa dahari.
Bali kupokea wajibu huu wa kuwa mchungaji. Ninaahidi kwamba nitatenda huduma hii kwa uaminifu, upendo na unyenyekevu. Nitawatunza watu wote bila ubaguzi wa kikabila, elimu, utajiri, umaskini, jinsia au eneo na kadhalika. Ninaahidi kuwa sintafundisha kwa siri wala kwa wazi kinyume na maandiko matakatifu ya Biblia. Ninakiri kuwa imani ya mitume, imani ya Nikea na ungamo la Agustino Augsburg lisilobadilika ni tafsiri sahihi ya Biblia. Kama mtumishi wa neno la Mungu, ninaahidi kwenda popote nitakapotumwa na kanisa kwa ajili ya huduma ya kanisa na neno la Mungu. Aidha, sintafungamana na chama chochote cha siasa. Ninaamini kwamba nimeitwa kutumika, sio kutumikiwa. Kwa hayo yote na mengine ninasema Ebenezeri, ee Mungu unisaidie.
Mchungaji Assey na viongozi wakuu wa kanisa hilo akiwamo Askofu Mkuu wa AMEC Tanzania Baltazar Kaaya walisaini kiapo hicho muhimu tayari kwa kuanza kazi rasmi, kazi ya Mungu katika usharika wa Kileo. Awali akizungumza kabla ya hafla ya kumwingiza kazini mchungaji Assey, Mchungaji Juda kutoka AMEC Arusha alisema ni furaha kuu kuona mchungaji Assey akianza rasmi kulitumikia kanisa la Mungu.
Kumsimika mchungaji maana yake ni kwamba unampa sasa madaraka ya kuifanya kazi ya Injili kama jinsi ambavyo ulivyo wito wa Yesu Kristo, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Akiwa mchungaji ambaye ameingizwa kazini, anakuwa na nguvu na uwezo wa kuifanya kazi ya Mungu kwa ufanisi zaidi.
Katika ibada hiyo, mchungaji Jude alipata nafasi ya kutoa neno la Mungu kwa waliohudhuria ibada hiyo, wakiwamo ndugu, jamaa na marafiki.
Tupo katika jira hili la Majilio na tunamalizia siku ya leo. Kwa maana nyingine, siku chache zijazo, wiki ijayo, tumesikia kwenye matangazo, tutakumbuka kuzaliwa kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Na tunapotafakari kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kuna mambo ambayo ni ya msingi sana tunajifunze kwa kupitia salamu hii. Tunaambiwa ni mwezi wa sita ambapo malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mji huu ambao ni wa Galilaya unaoitwa Nazareti.
Aidha, ujumbe kutoka Kanisa la Furaha Tanzania ukiongozwa na Askofu Jones Moda ulitolewa katika ibada hiyo.
Ianze kule Kenya, ianze kule Marekani, yeye ndiye anakuwa ndani ya sauti duniani. Mimi kanisa la Furaha nami nina ufalme. Katoliki nao wana ufalme, Lutherani nao wana falme. Imeandikwa falme hizi zinaheshimiwa. Sasa amepokea sehemu ya ufalme huo kutoka mheshimiwa hapa, kwamba wewe utafuata kutoka kile ninachokuambia.
Katika hafla hiyo ilienda sanjari na kuwarudisha hemani mwa Bwana Waumini walioamua kurudi tena kumtumikia Mungu katika kanisa hilo. Nasaha zilitolewa kwa waliorudi hemani mwa Bwana, huku wakisisitizwa kuvumilia hila za shetani za kutaka kuwarudisha nyuma.
Mseme wenyewe baada ya kujihoji moyoni mwenu kama kweli mnataka kujiunga na kanisa letu ili tuendelee kumwabudu Mungu na kulisikia neno lake kwa usahihi. Neno la Mungu hufundishwa sawasawa na sakramenti zake hutolewa kama agizo lake linavyotuambia. Basi Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe awape nguvu za kiroho na za kimwili ili muweze kusimama katika imani ya kweli mkimtumikia na kushirikiana na wengine.
Aidha, mkuu wa jimbo la Arusha Mchungaji Elidaima Mushi alitoa nasaha kwa mama mchungaji Assey namna ya kumtunza mchungaji Assey ili aweze kuifanya kazi ya Mungu kwa ukamilifu wote.
Ulizoea kumpokea baba na mara nyingi alikuwa anakuja na mkate na nini. Sasa huku kanisani hakuna mshahara wala hakuna mkate, lakini zipo baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mkate wala hakuna mshahara, lakini zipo baraka za Mungu. Kwa hiyo atakapokuja usipokee begi lile. Begi pale huwa halinaga chochote, hata sukari wala majani, lakini linakuwa na vitabu peke yake, vitabu ambavyo pia huwezi kuvichemsha wala kuvisonga vikao ugali, lakini ni baraka za Mungu.
Kuwasimika wachungaji kuanza kazi ya Mungu ni kitendo cha kanisa kumtambulisha na kumwezesha mchungaji kuingia katika jukumu rasmi la kuongoza na kutunza kundi la waumini. Hii ni hatua muhimu katika huduma ya kiroho ambapo mchungaji anapewa mamlaka na wajibu wa kuhubiri neno la Mungu, kuongoza ibada, kufanya huduma za kiroho kama vile ubatizo, ndoa na mazishi, pia kutunza na kulinda mwanzo wa imani za waumini. AMEC inaundwa na takriban makusanyiko 100 ya Wakristo wa Kilutheri katika eneo la kaskazini mwa Tanzania. Limesambaa zaidi katika eneo la chini ya mlima Meru mkoani Arusha na sasa linaendelea kuongezeka kuzunguka mlima Kilimanjaro na tambarare kuelekea Upareni.